السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه وصية الله تعالى للأولين والآخرين. فقال الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hapana shaka kufaulu kumewekwa ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo au hilo jambo la takwa ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowahusia wale waliotangulia mwanzo kabla yetu, kadhalika pia akatuhusia na sisi ambao tuliokuja mwisho. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliotangulia kabla yenu katika wale waliopewa kitabu, kadhalika pia tukakuhusieni na nyinyi kwamba mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia jambo hili la taqwa ndiyo wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu aliposema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha, alitutolea mau'idha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mau'idha yaliyokuwa mazito. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, nyoyo zilipatwa na mishtuko kutokana na mau'idha hayo. Kadhalika na macho yalikuwa yakibubujikwa na machozi. Qulna ya Rasul Allah kaannaha mau'izatun muwaddi', tukasema ewe mjumbe wa Allah, tunaona kana kwamba haya ni mau'idha ya mtu mwenye kuaga. Faausina ya Rasul Allah, tuusie ewe mjumbe wa Allah. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, usikum bitaqwa Allahi was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuwa na usikivu na utiifu kwa wale wenye mamlaka juu yenu. Kwa mahallu shahid, usikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kumcha Allah subhanahu ndiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam aliyouhusia umma huu katika kipindi chake cha mwisho. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyotangaziwa kwamba kutakuwa na muhadhara, na muhadhara huu wa leo utakuwa na unwani inayosema ibtalu qawaid wa usuli as-saafiqa al-haddadiyya, kubatilisha misingi na usul za pote ambalo linaloitwa as-saafiqa al-haddadiyya, saafiqa ambalo linafata mfumo au misingi ya kihaddadi. Sasa kabla hatujaingia katika maudhui, ni muhimu kwanza tukalifahamu hili kundi la as-saafiqa ni akina nani, kwa sababu huenda tukawa au likawa linazungumzwa mara nyingi, lakini tukawa hatulifahamu. Na katika mambo yaliyokuwa muhimu kuyafahamu mapote mapotevu, ili mtu apate kujiepusha nayo. Araftu sharra la lisharri bal litawaqihi wa man lam ya'rif ash-sharra min alkhairi waqa fihi. Wanasema nimefahamu shari si kwa sababu, au nilitaka kufahamu shari si kwa sababu ya kuziingia shari, bali ni kwa kujiepusha na hizo shari. Na yule ambaye asiyezijua shari basi huingia ndani ya shari. Kwa hiyo kuna umuhimu kuelezana mambo haya ili mtu kuweza kujiepusha na makundi kama hayo. As-saafiqa wanataja ahlul ilm, wanasema neno hili maana yake katika lugha ya Kiarabu, qaumun yashhaduna as-suqa walaysat indahum ru'usu amwal wala naqda indahum fa idha ishtaraw at-tujjaru shay'an dakhalu ma'ahum fihi. Wanasema as-saafiqa ni watu yashhaduna as-suqa, wanaohudhuria sokoni, walaysat indahum ru'usu amwal, na hawana mitaji ya kufanya biashara sokoni, wala naqda indahum, wala hawana fedha za kufanyia biashara. Lakini fa idha ishtarau at-tujjaru shay'an, ikitokea wafanya biashara wamenunua kitu, dakhalu ma'ahum fihi, basi huingia na wao pamoja nao katika lile soko, ili waonekane na wao wapo pamoja na wafanya biashara kama vile wafanya biashara, wakati si wafanya biashara, ni watu ambao hawana hata mitaji katika mali. Wakad jaa inda ash-Sha'bi rahmatullahi ta'ala alayhi, na imekuja athar kutoka kwa al-Imam ash-Sha'bi rahmatullahi ta'ala alayhi akisema, ma jaaka an ashabi Muhammadin fakhudhhu wada' ma yaqulu haula'i as-sa'afiqa. Ash-Sha'bi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, ma jaaka min ashabi Muhammadin fakhudhhu, yale ambayo yamekujia kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukue. Wadaa ma yaqulu haulai as-saafiqa, na yaache haya ambayo wanayasema hawa masaafiqa. Arada rahimahullah anna haula laysa indahum fiqhun wala ilm bimanzilati ulaika at-tujjar alladhina laysa lahum ru'usu amwal. Al-Imam Ash-Sha'bi rahmatullahi ta'ala alayhi anakusudia kwa maneno haya kuwazungumza hawa ambao waliokuwa hawana fikhi wala ilmu, wakajifanya kuwa ni watu wa ilmu. Akawafananisha watu hawa ni kama wale wafanya biashara ambao laisa lahum ruusu amwal, hawana mitaji ya mali kwa ajili ya kufanyia biashara, lakini wanajiweka karibu na wafanya biashara na wao waonekane kuwa ni wafanya biashara. Kwa hiyo akasema ma jaaka an ashabi Muhammadin fakhudhhu, yale ambayo yatakayokujia kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukue, wada' ma yaqulu haulai as-saafiqa, na yaache haya ambayo wanayasema hawa masaafiqa. Kwa hiyo tumepata kufahamu kwamba maana ya as-saafiqa katika lugha ni mtu ambaye hana rasul mal, lakini anataka kuwa ni mfanya biashara. Kadhalika pia neno hili wamelitumia ahlul ilm, wamelitumia aimma kuwakusudia wale watu ambao hawana ilmu wala fiqhi, halafu wakajipachika kwamba wao ni katika maulama. Yaqulu al-allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah, anasema al-allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah alipokuwa anawaeleza hawa as-saafiqa, akasema as-saafiqa hum alladhina laysa ladayhim ra'su mal, saafiqa ni wale ambao hakuna kwa wao mtaji, fi jamii al-umur, katika mambo yote. Akasema fa fil ilmi la shay'a indahum, katika elimu hawana chochote, ni watu hawana chochote katika ilmu, hawana manzila wala daraja yoyote. Wa fi dunya wadarahim wadananir la shay'a indahum, na katika mambo ya kidunia, katika madinari na madirham, kwa maana mapesa, la shay'a indahum, vile vile hakuna chochote kwa wao. Akasema fa amma alladhi yuhimmuna fahuwa babu alilm, ama lile ambalo tunahitajika sisi kulizingatia ni ule mlango wa elimu. Katika mambo ya kidunia sisi hayatuhusu, hata mtu kama hana mali akajifanya yeye kuwa ni mfanya biashara, hilo halituhusu sisi. Lakini katika mlango wa ilmu akasema qad ruwiya fi hadha an Qatada rahimahullah, limepokelewa jambo hili kutoka kwa Qatada rahimahullahu ta'ala, ala annahu qal, kwamba yeye amesema khudhu ma jaakum an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yachukueni yale ambayo yamekujieni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya anayasema Qatada rahimahullah, anasema yachukueni yale ambayo yamekujieni kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wada'u ankum ma jaa ma haula'i as-sa'afiqa, na yaachilieni mbali yale ambayo yamekuja au yameletwa na hawa masaafiqa, yani alladhi la ilma indahum, wale ambao wanasema Sheikh Muhammad ibn Hadi hafidhahullah anasema wale ambao wasiokuwa na elimu yoyote, yuridu bihi ahla albid'a, lakini anasema anakusudia hapa Qatada rahimahullahu ta'ala anawakusudia watu wa bid'a, kwa maana yale ambayo yamekuja kutoka kwa Mtume, kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale ndiyo ambayo watu wanatakiwa kushikamana nayo. Ama haya ambayo wanakuja nayo masaafiqa, lakini Qatada rahimahullah akiwakusudia masaafiqa alikuwa anawakusudia ahlu alibtidaa, wale watu wenye kuzusha. Na Sheikh Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahullah alipokuwa akiwatahadharisha au akikitahadharisha kikundi hichi cha watu hawa ambao Amewaita kuwa ni as-saafiqa. Akasema hafidhahullah, as-saafiqa la khaira fihim, masaafiqa ni watu ambao wasiokuwa na kheri. Akasema uhadhirukum min as-saafiqa, na kutahadharisheni kuhusiana na hawa masaafiqa, fa innahum la khaira fihim, kwani hakika watu hao ni watu wasiokuwa na kheri. Wakad katharu fi hadha al-asr, na wamekuwa wengi watu hao katika zama hizi. Wa fi hadha zaman, na katika muda huu, fi kulli makan, katika kila sehemu. Akasema la katharahum Allah, Allah asiwafanye kuwa wengi watu hao. Na hawa ni watu ambao wameleta faudha, wameleta fujo kubwa katika hii safu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Na Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali ni katika wanawazuoni wakubwa ambao wamewatahadharisha watu hawa ambao wanafahamika kuwa ni katika as-saafiqa. Amewatahadharisha kwa kuwataja kwa majina yao kama vile kina Abdul Ilahi al-Juhani, wa kina Arafati al-Muhammadi, wa kina Bandar al-Khaybar, na kina Abdullah Salfiq al-Dhufairi, na kina Ali al-Hudhaifi, na kina Muniru Saadi na wengineo katika as-Saafiqa, sawa sawa wale ambao waliokuweko katika nchi ya Yaman au waliokuweko katika mji wa Madina au waliokuweko katika nchi ya Jazair, waliokuweko Algeria au waliokuweko katika nchi ya Libya. Na kadhalika vile vile huku kwetu pia ipo mikia yao. Yani hawa waliokuweko kwetu wanaitwa adnabu saafiqa, ni mikia ya as-saafiqa. Maana yake kuna wale ruusu saafiqa, ndio hawa ambao tumewataja majina yao. Sasa na huku kwetu Tanzania kuna hiyo mikia yao ambayo inafanya kazi ile ile ambayo inafanya kazi ambazo zinafanywa na hawa arruus. Katika mikia yao adnabu saafiqa ambao wanapatikana Tanzania kama vile markazi ya Umar bin al-Khattab pale Jangwani, Dar es Salaam, Kariakoo. Hawa ni watu ambao wameshikamana na hawa ruusu saafiqa, na ndio maana kila mara watu hawa wanaleta faudha na vurugu katika hii da'wa. Kadhalika vile vile markazi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kule Pongwe, Tanga, pia hawa ni katika adnabu saafiqa ambao wameshikamana na hawa watu. Kadhalika hata katika miji yetu hii pia wapo, kama vile markazi ya Ibn Uthaymeen kule Masjid Quba ambayo iko kule Mbweni, na vijana wa hapa Masjidul Faruq. Hawa wote ni katika adnabu saafiqa, na wapo wengi katika Tanzania hii katika marakizi zao mbalimbali ambazo nyingi zao zimekuwa ni tabia wa markazi ya Umar ibn al-Khattab au markazi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kule Tanga. Na hawa wote ni katika mikia ya as-saafiqa. Ruusu as-saafiqa ndio hao tuliowataja, wakina Abdul Ilah al-Juhani na kina Arafat al-Muhammadi na kina Bandar al-Khaybar, kina Ali al-Hudhaifi, Abdullah Salfiq al-Dhufairi na wengineo katika hao mashekhe zao wa kisaafiqa. Kwa hiyo tukasema MUHADHARA wetu leo utakuwa na unwani inayosema ibtalu usulin wa qawaid as-saafiqa al-haddadiyya, kubatilisha qawaid na misingi ya hawa masaafiqa wa kihaddadi. Na mahaddadi ni nani? Pia ni jambo la msingi kufahamu. Baada ya kuwafahamu ni nani masaafiqa, ni muhimu pia kufahamu ni nani mahaddadi, ni nani alhaddadiyya. Alhaddadiyya hadhihi firqa min firaq ahli albid'a fi hadha al-asr. Hili ni pote katika mapote ya watu wa bid'a katika zama hizi. Nashaat hadhihi alfirqa fi madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Pote hili la Alhaddadiya lilichipukia pote hili katika mji wa Madina, Madina ya Rasul alayhi salatu wassalam, ala yadi Mahmud Al-Haddad Al-Masri, ambalo limeanzishwa pote hili na bwana mmoja anaitwa Mahmud Al-Haddad Al-Masri. Wa ilayhi nusiba hadhihi au nusibu hadhihi al-firqa, na firqa hii imenasibishwa kwa huyu bwana, limeitwa Al-Haddadiya kwa sababu mwanzilishi wake ni Mahmud Al-Haddad Al-Masri. Wa kana fi awwali amrihi yudhhiru at-tamassuka bis-sunnah, ilikuwa mwanzo wake pote hili likidhihirisha, au alikuwa mwanzo wake huyu bwana Mahmud Al-Haddad Al-Masri alikuwa akidhihirisha na kushikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa mahabbat al-ilm, na akidhihirisha kuwa ni mtu mwenye mapenzi ya elimu. Hatta itma'anna ilayhi baadhi ulamai al-Madina wa athnau alayhi, mpaka baadhi ya wanawazuoni wa Madina wakawa na matumaini naye na wakamsifu huyu bwana. Thumma badaa yudhhiru usulan fasida, kisha akaanza huyu bwana kudhihirisha misingi iliyokuwa mibovu. Faraka biha ahla sunna, akawa anawafarikisha ahla sunna kupitia misingi hiyo. Min dhalik, miongoni mwa misingi ambayo hawa Alhaddadiya, misingi mibovu waliokuja nayo ni adamu tafriq baina almubtadi'i ad-da'i wa ghairi ad-da'i ila albid'ah, ni kutokutofautisha kwa wao baina ya mtu wa bid'a ambaye analingania katika bid'a na mtu wa bid'a ambaye asiyelingania katika bid'a. Ahlus Sunna wal Jamaa wamewatofautisha watu hawa hata katika kuwafanyia miamala. Katika kuwafanyia miamala watu hawa, watu wa bid'a, kuna tofauti baina yule ambaye mubtadi ambaye analingania katika bid'a na mubtadi ambaye yupo lakini halinganii katika bid'a. Lakini Al-Haddadiya wakasema hawa wote wako sawa sawa. Kadhalika vile vile miongoni mwa misingi miovu waliokuja nayo ni taharimu at-tarahumi ala ahli al-bid'a, kadhalika kuharamisha kuwarehemu watu wa bid'a. Yani kwa wao mtu wa bid'a akifa ni haramu kumrehemu. Katika misingi mibovu waliokuja nayo ni kuharamisha kumrehemu mtu wa bid'a, kwa maana mtu wa bid'a akishakufa kwa wao ni haramu, lakini inda ahli sunnati wal jamaa ni jambo ambalo jaiz. Ikiwa mtu wa bid'a amekufa basi sio haramu kumrehemu mtu yule. Kadhalika vile vile katika misingi mibovu ambayo wamekuja nayo hawa Al-Haddadiya ni tabdi'u kulla man khalafahum fi usulihim, kumbidaisha kila yule ambaye amewakhalifu wao katika misingi yao. Yani wao wamejiwekea misingi maalum, kwa kila yule ambaye amewakhalifu wao katika misingi yao basi huyo kwa wao ni mubtadi. Na hili ndiyo jambo waliokuja hawa ndugu zetu as-Saafiqa, ndio jambo ambalo wamekuja nalo, na wao wamekuwa na sifa hii hii ambayo wako nao hawa Al-Haddadiya katika kuwabidiisha watu kwa sababu ya kuwakhalifu wao katika mambo yao. Kadhalika pia katika jambo jingine au katika msingi mwingine miongoni mwa misingi ya hawa Al-Haddadiya ni isqatu ulamai ahli sunna alladhina khalafahum fi usulihim alfasida, kuwaporomosha maulama wa ahli sunna ambao wamewakhalifu wao katika misingi yao mibovu.
Kwa wakaanza kuwaporomosha maulama, wakaanza kuwaporomosha maulama wa zamani na wa sasa. Al-Haddadiya kwa wao al-Imam An-Nawawi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, hawa wote ni mubtadi'a. Wakafikia mpaka kumwita Sheikh al-Albani kuwa ni murji'a, na wengi katika ahlul ilm wakaanza kuwaporomosha ahlul ilm. Na hii pia ndiyo sifa ambayo wamekuja nayo hawa as-Saafiqa, wakaanza kuwaporomosha maulama. Kwa misingi yao hawa as-Saafiqa imefanana na baadhi ya misingi ya al-Haddadiya, na ndio maana unwani ya muhadhara wetu tukasema ni ibtalu usulin wa qawaid as-Saafiqa al-Haddadiya, ni kubatilisha misingi na qawaid za masaafika wa kihaddadi. Na katika msingi wao huu, katika msingi mmoja mkubwa ambao wako nao na ndio msingi ambao wako nao al-Haddadiya, ni msingi wa kuwatoa watu katika sunna pasi na kuchunga zile dhawabit sharia, pasi na kuchunga vile vidhibiti na vigezo vya kisheria. Wao ukishakuwa tu unakwenda kinyume na wao katika masala, hata ikiwa ni masala ya ijtihad ambayo upande huu kuna maulama wanasema kadha na upande huu kuna maulama wanasema kadha, basi wewe unakuwa sio salafi, wewe unakuwa si katika ahlu sunna wal jamaa, bali unakuwa ni mubtadi'u dhal, unakuwa ni mtu wa bid'a tena uliyepotea. Na kuwatoa watu katika daira ahlu sunna wal jamaa ni jambo zito sana, sio jambo jepesi. Lakini mbele ya hawa as-Saafiqa ni jambo jepesi tu, mara moja tu fulani hizbi yule, pasi na kuangalia dhawabi sharia, pasi na kuangalia vigezo vyovyote vya kisheria. Yani kwa wao kutamka neno hizbi ni wepesi kabisa. Hizbi kwa maana huyu si mtu wa sunna. Rawa al-Imam Abu Bakar Ibn al-Khallal rahimahullah fi sunna, ametaja al-Imam al-Khallal Abu Bakar Ibn al-Khallal rahimahullah katika kitabu chake As-Sunna bisanadihi ila imami ahli sunna, kwa sanadi yake mpaka kwa al-Imam ahli sunna al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah annahu qala ikhraju an-nas min as-sunna shadidun. Al-Imam Ahmad rahimahullah anasema kuwatoa watu katika sunna ni jambo liliokuwa zito, sio jambo liliokuwa jepesi tu ukasema kwamba fulani ni mubtadi' pasi na kuchunga vigezo vyovyote katika vigezo vya kisharia. Al-Imam Ahmad anasema ikhraju an-nasi min as-sunna shadidun, kuwatoa watu kwenye daira ya sunna, jambo hilo ni jambo liliokuwa zito sana. Na ndio maana ukiwaangalia ahlul ilm namna wanavyoyaendea mambo katika mlango huu ni tofauti na wanavyoyaendea hawa ndugu zetu ambao ni as-Saafiqa. Kwa hiyo hawa jamaa kumtoa mtu kwao katika sunna ni jambo limekuwa ni jepesi mno. Tena wakati mwingine wanamtoa mtu katika sunna kwa hoja ambazo hazina mashiko yoyote katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hoja zao ambazo tumekusudia kuzibatilisha katika muhadhara huu, miongoni mwa hoja zao hawa as-Saafiqa al-Haddadiya ni kauli yao wanayosema nahnu ma'al kibar, sisi tuko pamoja na wanawachuoni wakubwa.
Masala yoyote ambayo yanayotokea, kuna wanawazuoni ambao wao wamewachagua wao kwamba hawa ndio katika wanawachuoni wakubwa kwa wao. Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa kinyume na wanawachuoni hao si katika ulamaul kibar. Kwa miongoni mwa msingi wao mbovu kabisa ambao wao ndio wanaona msingi mama katika kuutegemea ni nahnu ma'al kibar. Kwa ja'alu al-haqqa ma'al kibar daiman wa abada, siku zote wao wameijalia haki iko pamoja na hao wanawazuoni wanaowaita kuwa ni wanawazuoni wakubwa daiman wa abada. Wa hadha huwa dalalun wa idlal, na huu ni upotevu. Falhaqu yu'rafu bihujjatihi wa dalilihi wa burhani, siku zote haki inajulikana kwa hoja zake na dalili zake na burhani zake, sio kwa kuangalia ulamau alkibar. Fala kabira fi lhaqi illa alhaq, hakuna mtu yoyote aliyekuwa mkubwa katika haki isipokuwa haki yenyewe. Kwa hiyo kauli yao wanaposema nahnu maa alkibar au naduru min haithu dara alkibar, kwamba sisi wanapoelekea alkibar na sisi tunaelekea uko huko, hadha min abtal albatil, maneno haya ni katika maneno ya batil. Wa hadhihi alkalima, na neno hili yuraddiduha liyusrifa an istimai lilhaqi wa qabula, na maneno haya yameyashikilia hawa mabwana kwa lengo la kuwatoa watu kwamba wasisikilize yaliyokuwa ya haki na kuyakubali, kwamba wao ukishaambiwa nahnu ma'al kibar basi ma'al kibar. Hata ule upande mwingine ambao unaozungumza hutakiwi kuusikiliza kwa sababu tayari haki washaifungamanisha na hao ambao wanawaita kuwa ni alkibar. Wa hadhihi kalimatun mardudatun min wujuh, na neno hili ambalo wanalitumia nahnu ma'al kibar au hoja yao hii ni hoja ambayo marduda, ni hoja yenye kukataliwa kwa wajhu nyingi sana ambazo anazitaja ahlul ilm. Alwajhu alawwal, wajhu wa kwanza, anna alkalama yuqbalu wa yuraddu bihasabi muwafaqatihi lilhaqi au mukhalafatihi lah, wa hadha huwa al-asl, kwamba maneno hukubaliwa na kurejeshwa kulingana na kule kuwafikiana kwake na haki au kukhalifiana kwake na haki. Kwa maneno yanakubaliwa na kurejeshwa kwa kuangaliwa maneno yale, je, yamewafikiana na haki? Yakiwa yamewafikiana na haki, yao yamekuja kutoka kwa kibar au yamekuja kutoka kwa sighari, yanakuwa ni yenye kuchukuliwa. Ama yakiwa ni yenye kukhalifiana na haki, yao yamekuja kutoka kwa kibar au yamekuja kutoka kwa sighari, yanakuwa ni yenye kuachwa. Na hii ndiyo asli. Ama an yuqbal alqalam an qailihi limujarrad anna qailahu min alulama alkibar, au yurad alkalam ala anna qailahu laysa min alulama alkibar, fala. Ama kukubaliwa maneno kwa yule msemaji wake kwamba yakakubaliwa kwa sababu yeye tu ni katika ulamaul kibar, au kukataliwa maneno kwa sababu yule ambaye amesema maneno yale si katika ulamaul kibar, hichi sio kipimo cha sawa sawa. Jambo hili haliko sawa sawa, limukhalafatihi lilasl, haliko sawa sawa kwa sababu ya kule kukhalifiana kwake na asili. Asli inasema wa huwa anna alhaqa la yu'rafu birrijal, kwamba haki haifahamiki kwa kuangaliwa watu. Haki inafahamika kwa kuangaliwa adilla, kwa kuangaliwa hujja, kwa kuangaliwa barahini, na wala si kwa kuangalia kwamba nani amesema. Alwajhu thani, Wajhu wa pili wa kubatilisha kauli hii, kwa sababu ndiyo kauli zao huko mitaani, Kiambia bwana vipi nyie, nahnu ma'al kibar. Wajhu wa pili wanasema ahlul ilm anna kauna alqa'il min alulama alkibar la yani anna kulla kalamihi haq, kwamba kuwa msemaji ni katika maulama wakubwa, kule kuwa msemaji ni katika maulama wakubwa, hiyo haina maana kwamba maneno yake yote yanakuwa ni haki. Wakadhalika kaunuhu min almashaikh lam yasilu ila darajati alulama alkibar la yu'na anna kulla kalamihi batil, haimaanishi kwamba na yule ambaye si katika ulama alkibar maneno yake yote anayoyasema kuwa ni batil. Anaweza yule ambaye aliyekuwa si katika kibar akasema maneno yaliyokuwa ya haki, na yule ambaye aliyekuwa ni katika kibar akasema maneno ya batil. Kwa hii sio hujja ya kusema kwamba nahnu maa alkibar. Walidhalika yaqulu al-Imam Malik rahimahullah, anasema al-Imam Imamu Dar al-Hijra al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, ma minna illa raddun wa mardudun alayhi illa sahiba hadha al-qabr, wa kana yushiru ila qabri an-nabi alayhi salatu wassalam. Al-Imam Malik anasema hakuna yoyote kati yetu illa raddun wa mardudun alayhi, isipokuwa atakuwa ni mwenye kupinga na mwenye kupingwa. Illa sahiba hadha al-qabr, isipokuwa mtu mwenye kabri hili, alikuwa akiliashiria kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faada al-amru ila an-nadhari fi dalili hadha al-qa'il, kwa jambo linarejea kwenye kutizama dalili ya huyu msemaji na sio kutizama kwamba huyu ni katika ulamau al-kibar au ulamau sighar. Jambo linarejea huko wa muwafaqatihi lilhaqi au mukhalafatihi, la annahu min alulama alkibar. Na pia panaangaliwa kule kuwafikiana kwake yeye na haki. Je, amewafikiana na haki au amekhalifiana na haki, na sio kuangalia kwamba yeye ni katika ulama alkibar. Alwajhu thalith, wajhu wa tatu wa kubatilisha msingi huu, anna Allah azza wa jalla amara birrujui ila ahli alilmi bilkitabi wassunna, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kurejea kwa wanawazuoni maulama wenye kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaita kuwa ni ahlu dhikr. Walam yashtarit an yakunu min alulama alkibar, na Allah hakuwekea sharti kwamba hao maulama wa kuwarejea ni lazima wawe katika ulama alkibar. Yaqulu Allah jalla wa ala, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna min qablika, wala hatukutuma Muhammad kabla yako, illa rijalan, isipokuwa tumewatuma wanaume katika mitume, nuhi ilaihi, tuliteremsha wahai kwa wao, basi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wanawazuoni in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui basi waulizeni ahlul ilm. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameamrisha watu warejee kwa ahlu dhikr ambao ni ahlu alilmi bilkitabi wassunna, watu wanawazuoni ambao walioshikamana na kitabu na sunna, pasi na kuangalia kwamba huyu ni katika kibaru wala katika Sighar ahli alilm. Naam. Alwajhu rabi', wajhu wa nne katika kubatilisha madai haya, anna alalima حينما يذكر لك بدعة أو خطأ أو سنة أو صوابا وقع فيه الرجل فإنه يخبر عن حاله، وخبر الثقة مقبول إلا أن يعارضه خبر مثله. Wanasema ahlul ilm kwamba mwanawachuoni hinama yadhkuru laka bid'atan au khata'an, pale anapokutajia jambo la bid'a au anapokutajia kosa au akikutajia sunna au akikutajia kupatia ambako kumetokea kwa mtu fulani, akasema kwamba fulani ni mubtadi' au fulani sunni, akikwambia hivyo fa innahu yukhbiru an hali, huyo mwanawazuoni anatoa habari kuhusiana na hali ya huyo mtu. Wa khabaru thiqa maqbul, na habari ya thiqa ni yenye kukubaliwa. Habari ya thiqa ni yenye kukubaliwa, lakini inakubaliwa kwa sharti, illa an yuaridahu khabaru mithlu, isipokuwa pale ambapo itakapokuwa imepingana na habari ya thiqa mfano wake. Thiqa akikwambia fulanun mubtadi', ikiwa habari yake haikupingana na mtu mwingine aliyekuwa thiqa, habari yake ni yenye kuchukuliwa pasi na kuangalia kwamba yule thiqa au yule ambaye ametoa ile habari ni katika ulamaul kibar au si katika ulamaul kibar, kwa sababu khabaru thiqa maqbulu, habari ya mtu thiqa ni yenye kukubaliwa, illa an yuaridahu khabarun mithluhu, isipokuwa pale itakapokuwa imepingana na habari nyingine mfano wake. Kwa hiyo habari ya mtu thika inachukuliwa pasi na kuangaliwa yule thika ni katika ulamaul kibar au si katika ulamaul kibar. Kwa hiyo hii hoja ya kusema nahnu ma'al kibar si katika hoja au msingi wenye kuzingatiwa katika sharia. Wala yushtarat fi dhalika an yakuna ar-rajulu min al-ulama al-mashhurin au min an yakuna min al-ulama al-kibar, wala hapajawekewa sharti kwamba huyo thika awe ni katika maulama waliokuwa mashuhuri au awe ni katika maulama waliokuwa wakubwa. Idh hadha lam yadhkurhu al-a'imma, jambo hili hawakulitaja maimamu fi shuruti qabuli al-khabar, katika masharti ya kukubaliwa habari, kwamba ili habari ikubaliwe lazima isemwe na alim min ulamai al-kibar. Kwa falqawlu bihi khurujun amma qarrarahu ahlu al-ilm, kuyasema maneno haya kwamba nahnu ma'a al-kibar au kuikubali habari ya mtu au aliyokuwa thika ni lazima awe ni katika kibar. Jambo hili si katika mambo ambayo wenye kuyataja ahlul ilmi katika vitabu vyao. Kwa hiyo hizi ni katika wujuh za kubatilisha hili dai lao au huu msingi wao wanaotegemea, wanasema nahnu ma'al kibar. Ama ma jaa inda Ibn Hibban والطبراني في المعجم الأوسط وابن عدي في الكامل في الضعفاء وصححه الألباني في صحيح الجامع من حديث عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال البركة مع أكابركم. Ama yale ambayo yamekuja mbele al-Imam Ibn Hibban na al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat, kadhalika al-Imam Ibn Adi katika al-Kamil fi ad-Du'afa, Na hadithi ameisahihisha al-Allamatu al-Albani katika Sahih al-Jami', hadithi ya Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na wale wakubwa zenu. Hawa masaafika wakaichukua hadithi hii na wakaunda kikundi cha maulama fulani, nafikiri nyote mnawajua, wakisema wao wako pamoja na hao ulama ulkibar, ni wako pamoja na Sheikh Rabi' na Sheikh Ubaidi Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni hawa maulama wawili tu ambao ni Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, ambaye yuko hai, na alikuwa huyu Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi ambaye ameshakufa sasa. Kwa wanaposema kwamba sisi tuko na maulama wakubwa, wanakuwa na wakusudia hawa wawili tu, wakawatoa maulama wengi katika kibar ulamai ahli sunna fil Yaman, wanawazuoni wakubwa katika nchi ya Yaman, wakawaona si katika maulama wala si lolote si chochote. Kwa wao wakitajwa maulama wakubwa ni wawili, na hoja yao kubwa ni albarakatu maa akabirikum, kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba baraka zipo pamoja na wakubwa zenu. Kwa wakasema sisi tumeshikilia kwa hao wanawazuoni wakubwa, kwa ujinga wao uliotopea na ufinyu wa akili zao, wakayafahamu maneno hayo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba anakusudia ukubwa huu aliyoutaja ni ukubwa wa umri tu peke yake, na wakati jambo lipo kinyume. Ukubwa aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wa umri tu. Anaweza mtu akawa umri wake ni mdogo, lakini akawa ni katika ulamaul kibar. Na haya anayataja al-Allama Muhammad ibn Abd al-Rauf al-Munawi fi al-Fayd al-Qadir sharh al-Jami' al-Saghir min ahadithi al-Bashir an-Nadhir. Ameyataja al-Allama Muhammad Abd al-Rauf al-Munawi katika kitabu chake al-Fayd al-Qadir, ambaye ni sharhu ya al-Jami' al-Saghir min ahadithi al-Bashir an-Nadhir, alipokuwa akiyasherehesha maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa zenu. Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, almujarrabina lilumur, ni wale ambao wenye ujuzi wa mambo, almuhafidhina ala takthiri alujur, wale wenye kuhifadhi wingi wa ujira. Akasema fajalisuhum, basi hao kaeni nao, litaktadu bira'ihim, kwa lengo la kuchukua au la kufata rai zao, watahtadu bihadihim, na kufata na mfate miongozo yao. Akasema walmuradu man lahu mansibu alilm, na makusudio ya hao wakubwa ambao wamewataja Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ni yule ambaye mwenye cheo cha elimu, wa in saghura sinnuhu, hata umri wake ukiwa ni mdogo, huyo anakuwa ni katika kibar. Anasema wa in saghura sinnuhu, hata ukiwa umri wake ni mdogo, fayajibu ijlaluhum, basi inawajibika kuwatukuza watu hao, hifdhan lihurmati ma manahahum alhaq subhanahu wa ta'ala, kwa kuhifadhi ile heshima ambayo wamepewa na alhaq subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanawachuoni kuwa ni katika mwanawachuoni mkubwa, si lazima kwamba mvi zake ziwe nywele zake zimeota mvi, kama wanavyosema haulai aljuhal, kama wanavyosema hawa wajinga bwana.
Kwamba shekhe fulani bwana amesha nywele zake zimeshaota mvi katika sunna. Kwa ikiwa nywele zake zimeota mvi katika sunna ndio vipi yani? Ndio anakuwa kibar, na ndio wakawaingiza katika kibaru hata walio wasiokuwa kibaru, kwa sababu eti tu wameota mvi nywele zao. Kuna shekhe mmoja ambaye si katika kibaru, lakini wao wanamzingatia katika kibaru kwa sababu tu eti ameota mvi, bali ni talib min tulabi alilm ambaye anaitwa Sheikh Salim Bamahrez, ambao wao wanamuona ni shekhe mkubwa kwa sababu kichwani ana mvi. Anasema Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i An-Naqid Al-Basir, anamwambia huyu Salim Bamahriz, lau kama ungelikuwa unaijua mikidari ya nafsi yako usingekubali kutumiwa na hawa vijana wa kisaafika, kwa sababu wamekupandisha manzila ambayo sio yako. Nasema wewe ni mwanafunzi mdogo. Kwa hiyo wakadanganyika kwamba kwa sababu tu mtu basi ana mvi katika nywele zake basi tayari kishakuwa katika ulamaul kibar. Haya ndiyo ambayo waliokuja nao hawa ndugu zetu, wakatuletea fujo iliyokuwa kubwa katika da'wa hii. Kuna mambo mengi ya kuyazungumza katika kubatilisha hii misingi yao, kwa sababu pia miongoni mwa msingi ambao wameushikilia unaosema aljarhu almufassar muqaddamun ala at-ta'dil, ikiwa wanakusudia jarhu ambazo zimefanywa na hao wanawachuoni ambao wanawaita kuwa ni katika kibar, lakini wanawachuoni wengine wakifanya jarhu huwasikii kukamata msingi huu, kwa sababu jarhu ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali kwa hawa as-Saafika ilikuwa ni jarhu al-mufassar, lakini wameufyata kimya, wala haukamati msingi huu al-jarhu al-mufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Lakini jarhu hiyo ikiwa imefanywa na Sheikh Rabi', ikiwa imefanywa na Sheikh Ubaidi, al-jarhu al-mufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Na pia msingi huu hawajauelewa, kwa sababu ni msingi ambao una dhawabit, una quyud ambazo wameziweka ahlul ilm, zaidi ya kuyudi 6 7 hivi. Na ukisoma sana mlango huu wa aljarh wa ta'dil unaweza kukuta kuyudi zaidi ya 10 ambazo wanawachuoni wameziweka katika msingi huu. Lakini kwa ujinga wa hawa jamaa waliokuwa nao, basi wanauchukua msingi huu kwa itlaqi yake, na jarhu hiyo basi iwe imefanywa na hao ambao wao wanawaita ni katika kibar. Nafikiri muda umekwenda kwa leo. Alyawmu naqifu huna, leo tutasimama hapa, na tukipata muda mwingine basi tutakuwa ni wenye kuelezana haya. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.